Guys, welcome back to my YouTube channel. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, like the video and turn on the notification bell so that anytime na post video mpya YouTube atakutumia ujumbe and tutakuwa kwanza kuwatch. To all my returning subscribers, thank you so so much for always coming to watch my videos. Kila time nikipost, you are there watching. Thank you so so much. So guys, kuna this guy ya TikTok pale aliweza kupost a clip pale akisema that kuna a certain celebrity mwenye anamlipa haribia Obinna jina, and we fans tulikuwa like, "Who is this?" And watu wakaguess, watu walikuwa wanaguess, wanasema that huyu akosi kuwa ni Tumbili, huyu maybe ni Mama County, but wengi sana, biggest number ilikuwa inasema that huyu ni Tumbili, cause tunajua Tumbili anakuanga tu na wivu, sijui nini, na mambo ikafika pale. So after Obinna alitumiwa ile clip, cause this guy alisema that hii clip ifikie Obinna. After ametumiwa Obinna this clip, alisema that, "I think I know this guy. If umesema anakuanga around me and akona big number, ni kama namjua." So ile mambo ilifika pale, but finally, and watu wakakuwa wakiinsist sana, wakiambia this guy, "Please tuambie ni nani, cause tunajua already unamjua ni nani, ni nani huyu celebrity, tunataka kumjua, cause hao ni watu wenye watu wataki karibu na Obinna na Dem wa Facebook, hao ndio wanajaribu kuwa pull down." So after that, guys, today this guy has revealed the name of that celebrity and akasema that Tumbili ndio alikuwa anamwambia that atamlipa, ampe free interview, ambaye lunch and make sure ameharibia Obinna jina, Obinna Weekly Show. So after that nini akamwambia, cause this guy alimuuliza, "Ya unataka niharibie Obinna jina, niharibu Weekly Show, mi nitafaidika na nini?" Ndio sasa akamwambia that atampea free interview, atampea lunch and na atamlipa bado. Leo huyu jamaa amekuja and akaweza kutaja that it's Tumbili, ni yeye alikuwa anafanya vile. So na kumetokea hii mambo ya watu wanasema that kulikuwa na this show ilikuwa inaitwa Clout or Not show ya Tumbili alikuwa anaanzisha. So this might be the reason why Tumbili alikuwa anafanya hivi. And guys, watu wamekasirika vibaya sana and sijui sasa, sijui guys vile kutaenda, cause pia this guy Tumbili alikuwa ameambia this guy that atampea free interview pale kwa commentator and ata make sure amemconnect pale. Yeah, cause huyu jamaa alimuuliza, "Utanipea interview wapi?" Akamwambia kwa celeb fulani, akamuuliza ni nani, akamwambia ni commentator. And guys, hata kitu mimi inaniworry ni commentator anajua hii mambo ama pia yeye yako anajua tu chenye kinaendelea. So the aim of Tumbili ilikuwa aharibu the Weekly Show, cause pia watu walikuwa washaanza kuongea vibaya about Obinna wakisema that alitumia Dem wa Facebook. So huyu jamaa na yeye akitokea pale kuharibu maji jina za Obinna, watu wangeona that this thing is serious, but finally this guy akuwa yule mtu wa roho mbaya, aliweza kumuexpose. And guys, watu wamekasirika vibaya sana, watu wamejam. So guys, kama huja subscribe and unani watch bado, please subscribe, like, comment, share, turn on the notification bell for more videos. Ndio kila time nikipost a video utakuwa wa kwanza kuwatch videos zangu, and thank you so much for your amazing support. I don't take it for granted. Yeah, let me know what you think about this story, cause we Mama County pia alikuwa anaingizwa kwa mambo haziko. Oh, ni Tumbili ama ni Mama County, but ile namba kubwa ilikuwa inasema that ni Tumbili. And hapo ndo nimekuja kujua that lisemwalo lipo na kama alipo laja. Hapo ndo nimekuja kurealize ukiona kitu mafans wanashinda kusema this this this, kufuatilia hiyo kitu utapata ni ukweli. Yenyewe ni kwetu, tumekuja tukapata that it's Tumbili. Ni yeye alikuwa anajaribu kulipana. Yaani saa zingine nashindwa mimi. Wewe unataka ulipane, uharibie mtu jina, uharibie mtu mambo zake na wewe urise. Hata Mungu, mbele za Mungu hiyo si kitu pleasing. Mungu mwenyewe hatafurahia na vitu unafanya. Yaani amharibie jina ndo yeye apande. How? Hey, sometimes Tunaambiangwa hivi, unataka kufaulu, please furahia growth ya mtu mwingine, furahia progress ya mtu mwingine. Si ati unataka urise ukiwa umekanyaga mwingine kwa kichwa. That can't happen. So guys, that is it for this video. Let me know what you think in the comment section and subscribe, turn the notification bell. Tupatane kwa the next video time kama hii, and Mungu awalinde na awabless. Guys, nimekasirika sana. Hebu nijue hapo wewe, what do you take this thing? Angefanya vile ama tu ange clout vitu zake vizuri? Na hii kitu inaitwa clout. Sijui mbona watu wanapenda clout. Huwezi amka vizuri ufilm vitu zako upostie watu wa watch. Do you have to clout ndo uweze kushine? Do you have to clout ndo show yako maybe unataka kuanzisha iende? Hey guys, let's change bana. Sisi, mbona sisi tuna struggle, tuko na 5K subscribers and we are here struggling. Mtu ako na big big number of subscribers, followers, sijui nini na una clout. For what? But what I can tell you, Tumbili, please change. Change. Cause ile njia unaelekea nao mafans wamekujua, utajipata pabaya. So sina mengi guys, tupatane kwa the next video. I love you and keep watching.